Sasa basi, kwa nini tunafundisha majira tulionayo? Katika majira ya wokovu yaliwekwa toka kwenye msingi wa ulimwengu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, wakati ambako Adamu aliasi kwa kutenda dhambi, kuliasi neno kuasi, alikataa neno la Mungu. Neno la Mungu lilimjilia na kusema, matunda yote ya bustani wa Edeni waweza kula, lakini mti wa ujuzi na mema, si ndio, ulio katikati ya bustani ya Edeni usile. Ilipaswa kutii kile kiwango cha kukewe Hawa kusikiliza sauti ya mwovu na kumshirikisha mume wake, wakaasi lile neno wakala. Sawa? Hiyo ndio tunasema uasi ulianzia, laana ikaingia pale, baraka zikawa na ugumu, Mungu akaghadhibika. Alikuwa anawatembelea wanadamu akawafanya kuwa marafiki. Kabla ya jua kupunga, Mungu alikuwa anashuka, kwa sababu Eden ilikuwa ni takatifu. Adamu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza alikuwa mtakatifu, ardhi aliyoumba ilikuwa takatifu, ilikuwa haina doa, ilikuwa haina doa, haina uchafu wote, kwa sababu kulikuwa hakuna dhambi. Dhambi ilikuwa haijatendeka duniani. Mahali ambako hapana dhambi, Mungu hapo anapapenda. Tuko sawa? Anashuka mwenyewe. Alikuwa kuna connection kati ya mbingu na dunia ya hali ya juu sana. Baada ya jua kupunga, Mungu Mwenyezi alikuwa anatembea kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Ndani ya bustani ya Edeni kuna watakatifu wasiojua dhambi au wasiotenda dhambi, wako kwenye bustani ya Edeni. Ardhi wanayokula haina dhambi, haijawahi mwaga damu, hawajawahi zini humo, hakuna wizi humo, hakuna ubakaji humo, hakuna uongo humo. Kuna utakatifu, mbingu takatifu, Mungu ni mtakatifu, wanadamu walioumba ni watakatifu, wanakopaishi ni patakatifu. Kuna connection kati ya mbingu na dunia. Anashuka na kuja. Kwa nini? Kuna ushirika wa pekee sana kati ya mtakatifu na Mungu. Wakati ambako adui alipata nafasi ya kudanganya moyo wa Adamu wa Hawa, naye akaudanganya moyo wa mume wake, dhambi ikaingia. Ndio Mungu akakata ushirika, alishuka mara moja kuleta hukumu. Ndio sasa Mungu anashuka mara nyingi kwa hukumu. Kushuka kwa baraka ni mara chache kwa sababu ya watakatifu na wanaozistahili. Amina. Lakini mara nyingi anakuja kwa mapigo na kuleta laana au kukaza hukumu. Kwa sababu gani? Ya uovu kwa kadri unavyoongezeka ndivyo moyo wake unavyoghadhibika na ndivyo anavyofikiria adhabu ipi amwadhibu mwanadamu. Badala ya kuwa na ushirika na mwanadamu, anawaza juu ya ghadhabu kwa sababu ya uovu anavyofanya. Akashuka siku ile, Adamu akajificha mwenyewe na mke wake, wala hakuna aliyeambia jifiche. Lawama zikaanza. Ukisikia lawama kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye maisha, zilianzia kwenye bustani wa Adamu. Vipi, mbona umejificha? Mbona sikuoni nakukukutaka hapa? Kwa maneno mengine, Mungu anataka akuone kwenye utakatifu, akuone, anakuona kwenye dhambi, kwenye uongo, kwenye uzinzi, kwenye uzazi. Mbona sikuoni? Mbona sikuoni kwenye njia kuu? Mbona sikuoni ukiutafuta ufalme? Mbona sikuoni? Biashara imekuwa kubwa siku hizi, mvua zinanyesha zinanizuia kwenda kanisani. Majukumu ulionipa Mungu ni mengi kweli, yaani mpaka ananishinda. Siku hizi ibada ni saa 12, kwa hiyo mimi nashindwa kuwahi, lakini kwenye makazi zako unawahi.
Kwenye masomo yaani utakuwa na lawama nyingi ambazo lawama za Adamu hazikumuokoa, si kweli? Wala lawama za mkewe haziku. Akamuuliza mmoja mmoja ili uweze kupima. Akamuuliza, wewe bibi, huyu mwanamke umekula tunda nini? Akusema ndio. Alikuwa anatakiwa useme ndio nimekula, si ndio? Alipaswa kusema ndio nimekula na tubu nisamehe. Huyo mwanamke ulionipa, kwa lugha nyepesi amekupa kitu kibaya. Kwa maneno mengine unamshutumu muumbaji wako kwamba hicho alichokupa hakifai, ni kibaya. Ni dhambi nyingine juu ya dhambi. Unamkufuru Mungu wako na unamwona Mungu ni mbaya. Na wanandoa tutubu kweli. Mara nyingi sana mnawalaumu waume zenu na nyinyi mnawalaumu wake zenu. Dhambi juu ya dhambi. Hapo sasa, kama alichokupa ni kibaya, huyo mwanamke uliye manake ulinikosea, usingenipa huyo mwanamke ili tunda nisingekula. Ndio maana yake. Kwamba huyo mwanamke ulionipa ndiye aliyenipa akaona huyu mjinga, ngoja nimwache kwanza. Wewe mwanamke, kwa nini wewe umekula tunda? Na yeye akasema, hakusema ndio Baba Mungu wangu nimekula, nitatubu kwako. Sita. Nana neno tubu. Natubu, ni kweli nimekula, nimekosa, nimekosa, natubu, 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 nimekosa, nisamehe. Nyoka. Nyoka ndiye alisababisha. Haoni mtu, yaani hauoni moyo wa toba. Mungu anatafuta moyo wa toba hapa. Anatafuta mtu anayekiri makosa, anatafuta kwamba amenikosea, anatafuta moyo wa toba. Huoni nyoka, nyoka. Maana yake wewe una haki, nyoka ndio kakosea. Akamfuata, wewe nyoka. Akaanza na nyoka.